Nenda.
Asante.
Yeah, hauna shida.
Asante. Kaka, asante sana.
Yeah.
Tunashukuru.
Ah, hamna shida.
Asante. Mimi nimeshafika, ni hapo tu, kikatiza hapo nyuma hapo kidogo.
Lakini naona kama ni mwituni.
Hapana, kuna nyumba. Unajua huku ni maeneo ambayo niliachiwa na marehemu babangu. Kwa hiyo nilikuwa nina taratibu wa kuja kuangalia kila muda. Sasa hivi masomo baada ya kunibana kidogo, kuna muda mrefu sijaja kuangalia. Lakini tunashukuru sana kaka.
Okay. Sawa, mimi nawatakia na nyinyi safari njema.
Asante sana.
Na sisi tunaelekea mbele huku. Mke wangu yeye ni mwandishi wa vitabu.
Ah, okay.
Sasa kuna habari fulani tulikuwa tunaenda kuzifuatilia, ni kuhusiana na makaburi matatu yanayoongea. Kwa hiyo alikuwa anataka kwenda kujua kwamba habari hiyo ni ya ukweli au ni maneno tu.
Ni kweli. Lakini ni kisa cha zamani sana hicho.
Ina maana unajua na wewe historia?
Ni kijiji cha tatu tu kutoka hapo. Mkikatiza kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu mmefika.
Unaweza kutuhadisia?
Kwenye gari au?
Hapana, tunaweza tukashuka.
Askari. Karibuni jamani. Kaa, kaa.
Sijui tunakaa. Tukae vizuri. Kaka, una eneo kubwa kiasi.
Ili eneo hili liko miaka mingi.
Okay.
Liko miaka mingi sana.
Okay.
Yupo kijana mmoja hapa kwa kuitwa Yanga.
Yeah.
Yeye ndo analitekea ili eneo kwa muda mrefu sana sasa.
Kwa hiyo panaishi mtu hapa?
Yeah. Anaishi mtu.
Lazima atakuwa jasiri.
Huyo Vyanga, huyo kijana niko naye muda mrefu sana. Huyo kijana hana matatizo. Hana matatizo kabisa.
Okay, let's go straight to the point kwa sababu safari yetu bado ni ndefu. Alafu tunapokwenda hatupajui, si ndio mama? Kwa hiyo ungetupa mtiririko kidogo alafu tuweze kusonga na safari.
Watu wa biashara mmekaa kibiashara biashara. Si mmeenda kufanya biashara eh? Ndio basi sasa Nikatia hata kitu kidogo basi, story tu hivi hivi bwana.
Sisi sio matajiri, lakini tutakupooza kidogo, haina shida.
Yeah. Tutakulinda.
Anyway, ilikuwa ni kipindi cha baridi kama hivi. Yanga.
Wageni hao.
Hey, mambo vipi kaka?
Afi, karibuni.
Za miaka.
Salama, karibuni.
Tunakuingilia leo.
Yeah. Karibuni.
Huyu ni ndugu yangu bwana. Naitwa
Mudhiri na mke wangu anaitwa Shama.
Kipenzi cha roho yangu.
Karibuni.
Shakaribia bwana. Anaitwa Bianca.
Okay.
Huyu ndo kijana ambaye miaka yote.
Asili yake na maeneo anayoishi.
Lakini ni mtu mzuri sana. Niko naye muda mrefu sana.
Niwaandalie chakula, sijui mtakula.
Sio kusaidia shemeji.
Usijali. Lakini nyewe watu wa mjini sijui kama mnatumia nyama pori.
Hem, tuendelee na story. Kawaje?
Anyway, ilikuwa ni kipindi cha baridi kama nilivyohadisia.
Presha jamani, presha mambo. Vijana mwanangu alikuwa na shule huyu.
Jirani yangu hiyo, wewe ukamwambia nini?
Ayo kabia shamba.
Raisi.
Kamia shamba pia.
Mimi akamwambia raisi kawo.
Kamia shamba mayo.
Ongea.
Hali hii tutaendelea kufa mpaka lini hapa kijijini? Eh? Hapa nasema ni lazima tumshtakie Mungu. Watu wafunge siku tatu na kufanya ibada ya kuomba siku tatu.
Ndio. Hapana, hapana. Mimi simo kwenye hiyo jambo yenu. Kwanza napenda kuishi, jambo la kwanza. Simo na mnataka mtayaona.
Mimi niondoke bana huyu.
Niende wapi?
Ukaiwa. Ukaiwa.
Sasa mfukuza mimi si mwana kijiji. Nimekosa nini? Nakuja. Kama mtaniona ni wewe. Sawa.
Kitu.
Sawa. Sawa. Nifungue na tu. Unaona? Unaona? Ni zamani.
Jamani, mwajua mzee ni mtu mbaya sana.
Mzee Bewa.
Mzee Bewa.
Mbona unamzungumzia? Hali ya mzee Jabiri huko ndani haijulikani.
Wewe sio ngwarume. Tena sio ngwarume. Kwani tuna nizamu za uoga tumfanye mtu kama Mungu? Tumtafutie siku tumvizie tu uragwe tu. Uragwe tu.
Huo mpango sawa sawa. Hebu. Sawa, mpango nimekubali.
Bwana wewe
Fanya nini makosa yangu? Nakuhusu. Kitabu.
Kweli auragwe. Aumo.
Nimo.
Aumo.
Toka nimo.
Habari za kitoto jamani. Hem, tuacheni mambo yenu ya kitoto bwana nyie.
Pole.
Asante.
Kuna nini?
Mwanangu yuko wapi? Yupo.
Anafua.
Nitie mwanangu. Nitie.
Yumna. Yumna.
Jamani, sipendi mumshtumu mtu yoyote juu ya huu ugonjwa wangu. Nachohitaji ni kupata shahada tu.
Mwenyezi Mungu. Utaipata shahada. Leta maji.
Ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ondoka.
Nenda nje. La ilaha, la ilaha illallah. Nini sasa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kullu nafsi dha'iqatul maut.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.